Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Mwakidudu Hassan Sauti tena kutoka TV Al-Maarifa, TV yetu ya mafunzo ya dunia na ya akhera. Kwa hivyo subscribe, ulike ili upate mengi ambayo kwamba yatajitokeza katika TV Al-Maarifa. Siku ya leo, siku hii tukufu ya Jumatatu, tarehe ni 20 mwezi wa 4 April mwaka 2020 miladia, sawa sawa na siku ya 27 mwezi wa Shaaban mwaka 1441 Hijria. Kwa hivyo tuna masafa mafupi kutoka hapa mpaka mwezi wa Ramadhani ni siku 4 au 3. Tuomba Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani tukufu insha Allah. Siku hii ya leo tukufu, sisi nafikiri twakutana sana misikitini kwa madarasa, twakutana madrasa kwa sababu ya kusomeshana na mashule kupeana mawaidha, lakini kwa sababu ya janga hili na mambo ambayo kama yamebadilika, mambo mengi yamebadilika. Misikiti imefungwa, jamaa hakuna, kwa sababu ya kukinga tusiambukizane maradhi haya ya korona na mengine. Kwa hivyo tumeamua kufanya jaula tafakudia, jaula ya dawa, mzunguko wa dawa, kuweza kuulizana kulingana na janga hili vipi tutaliepuka kulingana na tulivyoambiwa, na pia tuulizane machache kutokana na barobaro wetu na wazee wetu na kina mama. Bila shaka Mwenyezi Mungu akileta janga lolote, basi ndani yake huwa kuna mafunzo, ndani yake kuna ibra, kuna durus wa ibar. Tuulizane siku ya leo, tumejifunza kitu gani kutokana na janga hili lianze la korona? Nafikiri ni miezi miwili hivi sasa au mwezi mmoja kutoka tuwekewe sheria hizi, tumeanza curfew, sasa ni lockdown. Tumejifunza kitu gani na mambo haya? Pia tuosha mikono, kila ukifika sehemu kunaoshwa mikono, kujifunika kama nilivyofanya hivi. Tumejifundisha nini? Kwa hivyo ndio jaula ambayo kwamba tutaifanya, tutaona vipi itaenda. Kwa hivyo kuwa macho na angalia, usiondoe macho yako mpaka mwisho wa kipindi.
Hii mambo ya kafyu imetufanyia mambo nitasema mazuri, yani kiufupi, kwa sababu kama mimi mwenyewe binafsi nitajizungumzia mimi nilikuwa nikifika nyumbani saa 6 kawaida, kwa sababu ya mipira, ushaelewa, ibada pia kwa zanipita za mtu taona magharibi, lakini mtu kwa mahali wapo pa marafiki watu wamezingirana. Lakini kwa sasa alhamdulillah, ikifika saa 1 tayari tuko nyumbani, tunacheza na watoto wetu, tunacheza na bibi zetu, ushaelewa. Kwa hivyo kidogo nimepatia funzo jema kiupande mwingine. Pia kwa upande wa tutasema mambo ya kilimo, pia ilikuwa sasa tuna wakati hata kushika jembe, lakini hivi ninavyosema mimi temu mikono yangu inasugu hii mikono sasa. Nimepanda migomba kama 30 kwa siku ya leo, ambayo ilikuwa muda huo sinao mimi, ingekuwa temu kwa ukunda miraa, elewa. Sasa alhamdulillah imetufunza kidogo.
Janga hili limenipata nikijua mambo mengi ya kidunia, kwamba Mwenyezi Mungu ana nguvu nyingi sana, anaweza kuleta ugonjwa kumbe na ukaenea ulimwengu mzima. Ugonjwa huu nimesoma kwamba kwangu itakuwa historia, nije niwaambie wajukuu wangu kwamba kuna mwaka ulikuja ugonjwa ikabidi ibada pia ziwe zinakontroliwa na serikali. Swala za Ijumaa watu wanaziswali nyumbani pia kama swala za faradhi. Makanisa pia watu hawendi kwa kuechelewa, wasiwe karibu karibu. Hii ni hali ambayo ndani ya umri wangu niliona kwa mara moja.
Viongozi naona mnalegeza kamba kidogo, mnatuhitaji tu ule wakati wa kura na wakati wa mahitaji yenu, lakini sasa hii ni hitajio la kuwa mfanyie wananchi mashinani ambako kuna changamoto nyingi sana tunahitaji wakati wa hili janga la korona. Tunahitaji sanitizers, tunahitaji barakoa, tunahitaji matanki ya maji ili tupate kuosha mikono kwa maji yanayochuruzika, lakini unfortunately hatujapata mwelekeo wote mpaka hivi sasa. Kwa hiyo la msingi tunaomba kama inawezekana, serikali kuu, serikali ya ugatuzi washuke chini mashinani, wakuja waangalie vipi hali iko.
Hili janga la korona kwetu ni janga, lakini pia tumepata faida kwa upande mwingine, hasa sisi wanawake. Manake waume zetu walikuwa wakija nyumbani kama saa 5 za usiku, saa 4, Wafanya kuchukua chakula ukikanze, lakini sasa hivi wapika na mumeo jikoni, yuwaja nyumbani saa 1 kamili yuko ndani ya nyumba. Kwa hivyo wapika naye, wala naye, mwazungumza. Hili janga la korona pia limetufaidi kwa upande mwingine, twashukuru. Lakini hatupendi liendelee, manake mwisho tutateta na waume zetu tunaokaa nao sana hivi.
Tumejifunza kuwa inaonekana mwanadamu ni kiumbe ambaye akili zake zimetimia na anajua kila kitu, lakini tu anafanya makusudi. Kwa sababu ugonjwa huu sasa imefikia kiwango cha kuwa pia ukienda hospitalini watu madaktari hawashughulikii gonjwa lolote isipokuwa wanaangalia gonjwa hili, na ni gonjwa watu wanasahau kuwa limetoka kwa Mwenyezi Mungu, ambapo hii ni adhabu ndogo tu kutoka kwa Mungu. Lakini unakuta madola makubwa makubwa yote sasa watu wote wanaangalia gonjwa hili. Kwa hiyo nimejifunza kuwa mwanadamu ana akili timamu, lakini anaogopa kiumbe kuliko kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ona sasa, Mwenyezi Mungu alisema watu wasilewe, watu wasifanye hanasa zozote. Mwanadamu alikuwa yeye halali kwa kufanya mambo haya, lakini kutoka ilipowekwa hii karantini ya kuwa watu wasitoke nje kuanzia saa 1 usiku, basi binadamu kwa uoga wa kuogopa, kwa hofu ya mwanadamu, kwa kusipomwogopa Mwenyezi Mungu, basi mwanadamu hatoki usiku. Kwa hivyo mimi nimejifunza kuwa mwanadamu ana akili, lakini ni kuwa tu hataki kufuata sheria za Mungu. Kwa hivyo Mungu ni muweza, ndio akatuletea hili gonjwa kama kutuonyesha kuwa yeye anaweza, kwa sababu yeye ndiye aliridhia likawa hili gonjwa na yeye ndiye anaweza kuliondoa.
Kiupande wangu, kutokana na hili janga la korona lililochebuka punde, ni kuwa usafi ni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Kama ilivyo kwa sasa, waona kile ukipita mahali kwa maduka, kwa mahoteli, utaona kuna kidoo cha maji mbele yake na kuna sabuni ambayo inaitwa sanitizer. Sasa waona ni lazima uoshe mikono yako ili ujikinge na hili janga la korona.
Tumejifundisha kuwa wanadamu wako na hofu na kiumbe kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi tumeletewa vitabu na Mwenyezi Mungu, na kutokana na vile vitabu tulivyovisoma vinatuashiria kuwa ni haki tumwamini Mwenyezi Mungu na tumuogope pia. Lakini kutokana na hili janga watu wameogopa, hawawezi tembeleana, kitu chochote hakiwezi enda. Sasa hivi amri zinatoka kwa dola, na ambapo tunaona sivyo ambavyo Mwenyezi Mungu aliamrisha, kwa sababu hizo dola Mwenyezi Mungu ndio amezitengeneza. Kulikuwa na dola kubwa kubwa za Waroma, za Wagiriki, lakini zote ziliangushwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu ya gonjwa imeenda mpaka sasa wanadamu wote wamewekwa sawa, hakuna kuwa mtu afanye ibada yake, na ambapo tunaona ni kinyume na Mwenyezi Mungu alivyoamrisha.
Ni kwamba hatujapata uhakika bado, tuko 50-50, sababu kwenye village yetu hatujawahi pata mtu wala hatujawahi pata skendo yoyote kuhusu hivyo vitu kwa viko. It's okay kama vipo vipo, kama vipo havipo tayari hivyo hivyo. Lakini viongozi hususan kiongozi wetu ama rais wetu Salim Mvurya yupo nayo kazi ya kufanya, sababu kama kuna curfew sasa hii watu sijui waingishwe ndani sijui saa ngapi, sijui kuna nini na nini, mambo mengi tu. Ni lazima yeye anajipanga, ajue mwananchi wake yukoje, yuala nini, yuishi vipi. So kuchukulia kuwa serikali sijui polisi nenda huko chapa watu, ingisha watu sijui saa ngapi nini na nini. Mi lazima nitafute, sababu huwezi jua riziki yangu natafuta saa ngapi. Kuna muda waweza nipa sijui mwisho saa 8, riziki yangu natafuta saa 10. Nitakuwa nala nini mimi mpaka uniite ndani ya nyumba? Na nitaamini vipi? Sababu hakuna tukio hata moja ambayo tumpata mtu kwa yuko na hicho kitu Kama sample. Sasa tutachukulia kwa upande mwingine, tutachukulia kama it's a myth and misconception.
Alhamdulillah. Kwa hivyo nafikiri tumeona jaula tulioahidi kwamba tutaifanya siku ya leo. Siku hii ya leo ilikuwa ni kijiji cha Mwabungo. Mwabungo kimegawanyika, kina matawi, kina vijiji tofauti tofauti. Kuna Biga ndio hapa, kuna Kiuzini, tumeanzia huko. Sasa jaula yetu hii, maneno yaliyozungumzwa ni maneno sensitive, tunasema hasasa jiddan, ni maneno ya kuzingatia, ni maneno ambayo kwamba anajifundisha barobaro, anajifundisha mama, anajifundisha baba, mume wa nyumbani, anajifundisha kiongozi. Tuanzie kutoka vijana wetu walivyotuambia kwamba tumejifundisha katika janga hili ya kwamba kumbe usafi ni kitu muhimu, na sisi tumeelezewa katika dini yetu kwamba alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhif, Uislamu ni usafi na tujisafisheni, haingii peponi isipokuwa msafi. Muislamu anaamrishwa kuosha mkono kila anapoingia nyumbani, anaamrishwa kuosha mkono anapoanza kula, anaamrishwa kuosha mkono anapomaliza kula. Kwa hivyo vitu kama hivi hatukufunzwa leo, tumefunzwa toka zamani, ni sisi tu hatujaamua kuvifata. Pia yakaelezwa yaliyoelezwa kwamba kumbe tumejifundisha katika mambo haya ya korona, imeleta mambo ya kafyu, imeleta mambo ya usafi, mambo ya kujikinga, kuvaa barakoa kama nilivyo, kuvaa gloves na kuosha mikono kwa maji yanayotiririka. Nafikiri wengi ambao kwamba tumezungumza nao hukuwaona na barakoa, hukuwaona na vitamvua na hizi mask. Na limezungumzwa na kijana ya kwamba wanatamani kama wangezipata hizi mask, kwa sababu hivi sasa makazi yamesimama, walikuwa wakifanya vibarua vyao vimesimama, hawapati hata shilingi, wako sehemu moja. Sasa anatamani kuona ile mask angalau aivae, lakini haioni. Na wamesikia tu kwamba kwenye ma TV kwamba vitamvua vimetolewa na serikali, kuna makampuni yalijitolea au yamelipwa kwa sababu ya kutengeza hizo ili ziletwe kwa wananchi, lakini hazionekani. Na kwa masikitiko ni kwamba zaonekana, lakini wengine ukiwauliza kwamba maski ziko wapi, anakuambia mpaka unipe pesa kadhaa. Kwa hivyo zinauzwa. Serikali walijue hilo kwamba sio kwamba watu hawataki kuvaa hizo, wanatamani kama wangeziona leo, lakini kwa bei ununue, kama huna pesa basi, na pesa hivi sasa zimepotea. Mengine pia tuliyopata ni kwamba watu wamejifundisha kwamba hivi sasa kwa upande wa manufaa watu wanarudi majumbani wakati mzuri. Kina mama pia wamesifu kwamba waume zetu tunawapata wakati mzuri. Kumbe ilikuwa ni kusudi, wanaweza kuja mapema, lakini wanafanya kusudi kwa sababu hakuna amri. Lakini sasa baada ya kutokea amri, haikuja amri kwamba inadhuru watu, lakini imesaidia kwa upande mkubwa. Wamezungumza barobaro masikitiko ya viongozi kwamba viongozi inaonekana kwamba hawatushughulikii. Wanakuja wakati wanataka kura, wakati wa kampeni wanaimba kwamba tutawasaidia hivi na hivi, lakini imeonekana udhaifu. Janga lilipotokea, tuna vitu vingi tunavitaka sisi. Hivi sasa tumeambiwa tukae ndani, na tukikaa ndani makazi yamefungika. Mwanzo kuna vyakula, tunataka vyakula, tutakula nini sisi? Na viongozi wenzetu tumesikia kwamba wanatoa vyakula, lakini viongozi wao wanasema sisi watatusupport na kitu gani tukikaa nyumbani? Ni viongozi wajitokeze waone kwamba watawasaidia watu wao. Na hivyo tulivyotanguliza kwamba barakoa hizo na maji na nini, ni wao wazunguke mashinani waone kwamba je, watu wetu wanafata zile amri zilizotolewa. Sio kafyu tu kwamba watu wapigwe barabarani, lakini je, maji wanayo ya kuosha mikono kwenye gardens kama zile tulizotembelea? Je, barakoa wanazo? Je, wanakaa kama vile? Lakini viongozi hawazunguki wala hawana wajumbe wa kuwatuma kuja kuzunguka kuangalia vitu kama hivi. Kwa hivyo ni masikitiko makubwa. Habari ya hofu pia nafikiri kuna kaka zetu wamezungumza kwamba wamejifundisha kutokana na janga hili ya kwamba kumbe binadamu inawezekana msikize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi kuliko chochote. Leo kiumbe hii janga la korona, ikiwa korona yenyewe ni virus ambayo ni ndogo, huwezi kuiona kwa macho, lakini ni gonjwa ambalo kwamba likikupata unapata tabu. Kwa hivyo binadamu akaona aogope lile gonjwa zaidi kuliko hata kuogopa Mwenyezi Mungu. Sasa masikitiko ni kwamba amri zilitolewa kwamba tusionekane baada ya saa 1. Binadamu ameweza kulitii hilo kwa sababu ametenzwa nguvu, atapigwa na polisi.
Lakini mbona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku anaamrisha maamrisho yake, swalini, toa sadaka, mfanyie mwenzako vizuri. Mbona binadamu anafukuzana na Mwenyezi Mungu ya kwamba yeye anashindana, hafanyi? Kumbe ana akili zake kamili, anaweza kuambiwa tii akatii. Leo anaweza akatii, lakini Mwenyezi Mungu kila siku anamwambia tii, yeye hataki kutii. Aona kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kupiga fimbo kama anavyopigwa fimbo, basi Mwenyezi Mungu anapiga zaidi kuliko yoyote yule. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rehma, anamwangalia. Ni wakati wa kurudi nyuma, wapiga bautan, kuweza kutubia na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine ni gonjwa ametuletea sisi ili tuweze kugeuka, tumsikilize Mwenyezi Mungu anasema nini ili atuafu. Yote haya na mengine ni kwamba gonjwa hili halitoendelea, ni kitu ambacho kwamba kimekuja, ni mtihani utaondoka, lakini pamoja na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa hapa nafikiri tunawaombea jioni njema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafu. Wassalamu alaikum wal afu minkum.